Ndoto yangu, ndoto yangu, ndoto yangu, ndoto yangu, nilitaka niwe daktari, niliandaliwa kila kitu ili niende masomoni. Cha kushangaza mama yangu aliugua tena sana. Baba wa kambo akasema tumpeleke kwa waganga, nami nikamwambia tumpeleke hospitali, na mama yangu akasema tumpeleke kwa waganga. Tulihangaika huku na huku tukitembea kwa waganga. Baada ya hapo alizidiwa, ikabidi tumpeleke hospitali mamangu. Baba wa kambo alipoona amezidiwa, mama angu akatutelekeza hospitali. Ilibidi niombe mimi msaada ili tutibiwe hospitali. Tulihangaika na mamangu hospitali mpaka miezi 3 ilipita. Baada ya hapo akaniambia nimpeleke kwa dada yake ambaye ni daktari. Tuliaga hospitali, tukaruhusiwa tukatoka. Tulipofika kwa dada yake tulipokelewa vizuri. Tulikaa kama mwezi mmoja. Kulikuwa na bibi yangu alikuwa akiniuliza maswali ya kikejeli ambayo mimi yananiumiza moyo wangu, lakini niliendelea kuvumilia. Watoto wa hapo walikuwa wakifika wananiambia, we dada wewe, tupikie si chakula tunataka tule, kwani ulilazimishwa kuja hapa? Fanya haraka, mimi na njaa. Hayo maneno yalikuwa yakiniumiza sana mpaka nalia, lakini mamangu alikuwa akiniuliza unalilia nini? Ikabidi tu niwe namficha. Baada ya siku akaniambia, mwanangu niambie. Nilimwambia mama, mateso ya hapa mimi yamenishinda. Ndipo akaamua kwamba hivi nimpeleke tena kwa shangazi yake akakae huko, lakini hali yake ilikuwa ngumu sana. Tulienda tukakaa kama miezi 2. Mama yangu hali yake ilibadilika sana. Baada ya hapo mama yangu hatimaye alifariki. Sioni mbele mimi, naona giza. Siamini kwamba umeniacha mimi, nateseka mama.
Sana nilihangaika mimi, ila najilaumu mimi, maana mamangu nimemuachia akaenda kwa waganga, nimemuachia akaenda kwa waganga. Mimi Baba nisaidie, nami niwe kama wenzangu. Nateseka Baba, nilihangaika sana, nilihangaika mimi,